Na tuangazie taarifa ambako kauli ya mwanadada Mange kuhusu maandamano mapya imezua gumzo mitandaoni. Mange kwa nini anaiandama sana Tanzania? Haya, ni maandamano gani yamepangwa kufanyika lini? Karibu sana tuangazie habari ya mwanaharakati Mange Kimambi ambaye amewashauri wanaharakati wenzake hivi kuhusu maandamano. Ni kupitia mtandao wa X zamani kama Twitter, amechapisha chapisho lililosomeka hivi: I think tuwe makini na jinsi tunavyoitisha haya maandamano ili yasizoeleke, unless kama yatatokea tu bila kupangwa, ila haya maandamano ya kuitishwa wanaharakati, we have to be very careful. Tutadilute our own power ya kuitisha maandamano, na tukishaipoteza hii power ni tatizo. We have to use this power very careful. I think kwa sasa wanaharakati tufanye kazi ya kuelimisha wananchi umuhimu wa maandamano ya kutokea bila kupangwa, yaani umuhimu wa maandamano ya kulipuka ghafla binvu. Tupeleke nguvu huku, tuwafundishe wananchi jinsi ya kuandamana ghafla kabla serikali haramu haijapinga kuzuia maandamano. Then tutumie muda huu kupanga kwa umakini mkubwa na a lot of groundwork ifanyike ili tufanikishe maandamano ya AFCON. Hakuna maandamano yatakayotusogeza kama maandamano ya AFCON unless Mungu ajalie hapo kati yatokee maandamano ya ghafla. Ila mimi naona tupeleke nguvu kupanga maandamano ya kihistoria ya AFCON 2027. Anyway, hayo ni mawazo yangu tu. Nyinyi mnaonaje? Baada mtazamaji, baada ya mawazo ya Mange Kimambi kupitia mtandao wake wa X zamani kama Twitter, maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni wa Tanzania, wapenda amani wakizungumza namna ambavyo Mange amekuwa akiandama sana Tanzania kila kukicha, maandamano, maandamano, maandamano. Kwa nini Tanzania imemfanya kitu gani Mange? Mbona kila siku amekuwa akiweka Watanzania na serikali yao roho juu juu? So ni sio mwingi wa maneno sana mtazamaji, nitakusogezea baadhi ya comment ambazo zimeandikwa katika mtandao wa X wa mwanadada Mange Kimambi. Comment ya kwanza ilikuwa ikisomeka hivi: katiba mpya free Tundu Lissu. Lakini mwingine akasema hapana, Mange hayo sio maandamano, ni fujo. Maandamano sharti yawe na kibali, usipumbaze Watanganyika. Wewe upo Ulaya dada wa taifa, tafadhali waelekezwe wafuate utaratibu. Lakini mwingine akaandika, yaani muuza majeneza akiwa na posti za Mange anasikia raha kweli, anatamani maandamano yaanze hata kesho afanye kazi yake. Lakini mwingine akaandika, kazi mbona ipo ndugu zetu, maaskari hatutawaona nyumbani tena, labda CCM iachie ngazi. Lakini mwingine akaandika, kuweza na michezo yenu mmehamia kuhamasisha watu wazomee viongozi. Mwarobaini utapatikana, mtatulia tu. Jambo kubwa tunaloshukuru Watanzania wameshajua nyie mashoga mnaohamasisha maandamano mmejitenga na upuuzi wenu. Kila mnachojaribu mnashindwa. Haya, lakini mwingine akasema watandikwe. Wewe uko Marekani afu uishie kusema poleni Watanganyika. Komenti zilikuwa zikisomeka hivyo, baadhi ya tu ya zile ambazo zilikuwa zimeandikwa mtandaoni. Sasa wewe ambao unapitia Bio Media, pengine niambie comment ya kwako ni ipi katika hili la Mange kuzungumza akihamasisha maandamano. Uwe na wakati mwema mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.